Nyamagana hoye! CCM hoye! Mwadela babana bamayo eminze seke nkamba mlemola CCM hoye! Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa na mgombea wa nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndugu viongozi wote mlioko meza kuu, ndugu wana CCM wenzangu, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, naomba niwasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali yote nitumie fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametuwezesha kukutana mahala hapa tukiwa salama. Lakini niwashukuru sana wana CCM wenzangu wa jimbo la Nyamagana kwa namna mlivyonipigia kura nyingi, kura zilizoniwezesha kuteuliwa na Chama cha Mapinduzi kuja kuwa mgombea wa nafasi ya ubunge wa jimbo la Nyamagana. Asanteni sana wana CCM wenzangu wa jimbo la Nyamagana. Lakini sambamba na hilo, ndugu zangu wa Nyamagana, ni fursa hii kumshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan, kiongozi wetu wa chama taifa, kwa sababu ilimpendeza yeye na hata ikavipendeza vikao na hata nikaweza kuteuliwa kuwa mgombea wa ubunge jimbo la Nyamagana. Mheshimiwa mgombea wa nafasi ya urais na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa, na kushukuru sana. Baada ya kuyasema hayo, ndugu zangu wa Nyamagana, nimepewa nafasi ya kusalimia, na kwa sababu hapa sio mkutano wa hadhara, naomba niseme jambo walau kwa ufupi sana. Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, unayo mengi uliyoyafanya kwenye jimbo letu la Nyamagana kwa kipindi cha miaka 5. Tunakushukuru sana kwa kazi nzuri na kazi za heshima ambazo umetutendea watu wa Nyamagana. Mheshimiwa Rais, kwa maana ya mgombea wa nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wetu wa chama, hapo ulipo leo ni mapokezi tu kwa wanabuhongwa. Ndani ya kata ya Buhongwa mengi umefanya kazi nzuri sana. Kama utakumbuka ndugu mgombea, mwaka 2020 ulisimama hapa ukiwa mgombea wa nafasi ya makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Uliahidi ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami yenye urefu wa kilomita 14 inayotoka hapa Buhongwa, inapita kata ya Lwanyima, inapita kata ya Kishili na kata ya Igoma. Mheshimiwa mwenyekiti na mgombea wa nafasi ya urais, ukaja ukasimama hapa tena mwaka 2023. Umeonesha kuwa mama wa vitendo na ukiahidi unatekeleza. Ninayo furaha kubwa kuyasema ya kwamba Daktari Samia Suluhu Hassan, ujenzi wa barabara hii umefikia 95% na tunavyozungumza barabara hii inapitika. Mheshimiwa mgombea wa urais, tunakushukuru sana. Lakini sambamba na hilo, ndugu mgombea wa urais Daktari Samia Suluhu Hassan, kwenye kata yetu ya Buhongwa umekwisha kujenga barabara yenye urefu wa kilomita 1.8 inayoelekea kule Nyakagwe na Bulale kwenda kwenye mpaka wetu wa Nyamagana na Misungwi. Tumebaki na kipande cha kilomita 3.1 ambacho tunaiamini kupitia ilani ya uchaguzi ya 2025 2030, Mheshimiwa mgombea wa nafasi ya urais utakwenda kuikamilisha. Lakini kwa sababu nimepewa fursa ya kusalimia hapa, Mheshimiwa Rais, naomba nisiyaseme mengi. Daktari Samia Suluhu Hassan, kesho nitapata nafasi nzuri ya kueleza mambo mazuri na ya heshima ambayo umetutendea wana wa Nyamagana. Kwa sababu ya muda, naomba niwashukuru wana Nyamagana, wananchi wenzangu, mabibi na mabwana, kwa namna mlivyojitokeza kwa wingi. Asanteni sana, Mungu wa mbinguni awabariki. Daktari Samia Suluhu Hassan, karibu sana jimbo la Nyamagana. Asanteni sana, asanteni sana.
Wana Mwanza oye! Dr. Samia oye! Naomba nimkaribishe mwenyekiti wa mkoa kwa ajili ya kumkaribisha mgombea ndani ya mkoa wake wa Mwanza. Mwenyekiti, karibu.
Tupokee mawe.
CCM oye! Mwanza oye! Nyamagana safi! Dr. Samia oye! Dr. Samia, Oktoba tunatiki, tunatiki. Wangapi watatiki Oktoba 29 kwa Dr. Samia Suluhu? Mikono juu. Dr. Samia oye! Ndugu Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa chama chetu cha Mapinduzi Taifa na mgombea wetu wa urais kwa tiketi ya CCM, ndugu Dr. Asha-Rose Migiro, katibu mkuu wetu wa Chama cha Mapinduzi, ndugu wajumbe wa neki mkiongozwa na mneki wetu wa mkoa, ndugu wenye viti wetu wa wilaya mliopo hapa, wajumbe wa kamati za siasa ya mkoa na wilaya, viongozi wa ngazi zote za chama na wana CCM, viongozi wa dini, lakini kipekee nitambue uwepo wa katibu mkuu mstaafu ndugu yetu Bashiru Kakurwa, ndugu viongozi wa dini, wananchi kwa ujumla, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi na utu. Ndugu mgombea, naomba niungane na wanamwanza hawa kukukaribisha Mwanza. Tumekuwa na wewe asubuhi tulivyokupokea kwenye uwanja wa ndege, na sasa tuko hapa Buhongwa ambayo ni wilaya ya Nyamagana. Naomba kusema kwa niaba ya wana CCM na wananchi hawa, karibu sana Mwanza, mgombea wetu wa urais. Ndugu mgombea, kama ulivyoona na kama tulivyoanza kampeni tangia ulivyozindua, umepita mikoa mbalimbali, na leo tarehe 7 ni zamu yetu wana Mwanza. Umepita Tanga, umekuja Kilimanjaro, umekuja Arusha, umeenda Manyara, lakini nakwambia sasa ndo zamu yetu na sisi wana Mwanza kukuonyesha kwamba sasa Mwanza tuna mapenzi na wewe na tunakupenda kama ulivyoona wewe mwenyewe kwenye mapokezi ambayo tumekuonyesha. Naomba nikuhakikishie ndugu mgombea, mkoa wa Mwanza tumejipanga, tunayo majimbo 9. Naomba nikuhakikishie majimbo yote Chama cha Mapinduzi tutapata kura za kishindo na tutashinda kwa kishindo. Dr. Samia oye! Tunazo kata 191. Naomba nikuhakikishie kwa wananchi hao wa Mwanza waliojitokeza hapa, zote kata tunaenda kushinda kwa kishindo. Ndugu mgombea, ya kukukaribisha, najua bado tuna mikutano mingine ya kuongea. Kwa hiyo naomba nichukue nafasi kukukaribisha sana Mwanza. Mwanza kama unavyoona tupo tumejiandaa, na wana Mwanza shauku yao kubwa ilikuwa ni kukuona, kwa sababu miradi mbalimbali wanaziona, fedha nyingi umetuletea mkoa wa Mwanza, zaidi ya trilioni 5.6 umetuletea Mwanza kwa ajili ya shughuli za maendeleo. Tunakushukuru sana kwa ajili ya wana Mwanza. Baada ya kusema hayo, nikukaribishe na nikutakie kila laheri utakapokuwa kwenye mkoa wetu kwa ajili ya ziara zako hapa. Mwenyezi Mungu akulinde, lakini nikuhakikishie wana Mwanza tuko tayari na tumejiandaa kikamilifu. CCM oye! Asante sana, wabeja sana mayo, wabeja sana.
Wana Mwanza oye! CCM oye! Vijana.